Sometimes kuna kitu kinachotaka mood. Inataka mood kwamba yani leo mtu ameamka vibaya. Unajua hiyo eh? Kama una siku amefanyaje? Leo ameamka vibaya, yani mood yake haiko sawa sawa. Ambaye jana ulimfurahia, leo tu anaweza akawa mwingine kabisa. Akawa mwingine kabisa. Sasa wewe usichanganyikiwe. Ni wanadamu tuasiyebadilika badilika. Hamna cha kusema si leo na budi gani Mungu ameamka na budi gani. Hamna cha budi kwamba imebadilika. Mungu ni mkamilifu. Upendo wake ni mkamilifu. Haki yake ni kamilifu. Uaminifu wake ni mkamilifu. Sifa zake njema zote ni kamilifu. Hana mapungufu, hana madhaifu. Na ndio maana ukimtegemea huyo, umemtegemea wa hakika. Umemtegemea wa hakika. Umemtegemea wa hakika. Umemtegemea asiyeshindwa. Unakuwa umemtegemea anayejali. Unakuwa umemtegemea yule ambaye anajishughulisha sana kwa mambo yako. Unakuwa umemtegemea yule ambaye yupo kila mahali kwa wakati wote. Unakuwa umemtegemea ambaye ni wa milele, hana mwanzo wa siku zake wala si mwisho wa uhai wake. Mtegemee Mungu peke yake, usiwategemee wanadamu wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Utakuwa salama na utafanikiwa katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa nikupe viashiria vitatu vya kumtegemea Mungu. Kiashiria cha kwanza ni maombi. Mtu anayemtegemea Mungu anakuwa mwombaji. Ukisoma Ezra ile sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23, utaona vile ambavyo Ezra alipoongoza kundi la Wayahudi kurudi nyumbani kwao Uyahudi, tunaambiwa anasema aliamuru ufanyike mfungo. Mfungo ule ulidhihirisha vile ambavyo watu hawa walimtegemea Mungu. Na kuna maneno wanayosema ambayo mimi ninafurahia sana. Wanasema waliona haya kumuomba mfalme kikosi cha askari wa kuwalinda. Kwa nini? Walikuwa wamemwambia huyo mfalme ya kwamba Mungu wetu ana uwezo. Kwa hiyo wakaona, sisi hapa bwana tusififishe sifa ya Mungu wetu vile ambavyo tumemtambulisha kwa mfalme mpagani. Ila tumuombe Mungu yeye mwenyewe ndiyo atulinde, tuongoze, tupite, tusafiri salama na tufike salama. Hebu tusome hiyo Ezra sura ya 8 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukisema, mkono wa Mungu u juu ya wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Ndugu zangu wapendwa, wewe unayemtegemea Mungu usikwepe maombi. Maombi ya kawaida na maombi ya kufunga, maombi ya kwako wewe mwenyewe binafsi, maombi ya familia, maombi ya vikundi kanisani, labda WK, CAC au vikundi vyovyote vile. Lakini maombi yetu kwa ujumla kama kanisa ni ya muhimu sana. Hauwezi ukasema unamtegemea Mungu kama wewe sio mwombaji. Ina maana kama wewe si mwombaji, ina maana kuna vitu vingine unavyovitegemea. Aidha unajitegemea mwenyewe, unategemea uwezo wako, unategemea vipaji vyako, unategemea akili zako, au unategemea wanadamu, au unategemea vitu fulani ulivyo navyo. Katika Zaburi anasema hao wanataja magari, na anaposema magari ni magari ya kivita, na wengine wanataja farasi, farasi wale wa kivita. Lakini sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu wa majeshi. Neno lile Ya Kiingereza ni trust. They trust, yani maana yake wanategemea, hao wanategemea magari ya kivita. Wengine wanategemea farasi, maana ilikuwa ndio vifaa vya kijeshi wakati huo vya kivita. Kwa jeshi ambalo wana farasi wengi wa kivita na magari mengi mazuri ya kivita wakati huo. Ilikuwa mfalme mwenye majeshi ya namna hiyo anajiamini kwamba atashinda kwa sababu ana nini? Ana vifaa vizuri na silaha kali za kivita. Lakini Daudi anasema wao wanategemea farasi, wanategemea hayo magari ya kivita, sisi tunamtegemea nani? Bwana wa majeshi. Hata alipokuwa amemwendea Goliati, Goliati alipokuwa ni mtu tu fulani hivi anayetisha kimaumbile, kwa nguvu za kimwili, ana nguvu kuliko Daudi. Kwa habari za uzoefu wa vita, Goliati alikuwa na uzoefu kuliko Daudi. Daudi hata zile silaha za kivita alikuwa hajui kuzitumia. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa hajaingia bado jeshini, alikuwa bado hajafundishwa kupigana nini, kupigana vita kwa mbinu na kwa taratibu za wakati huo. Lakini na ndio maana hata walipompa zile silaha na yale mavazi ya kivita alishindwa. Akasema mimi niache tu hivi hivi. Akachukua kombeo lake akaenda akamkabili nani? Goliati. Akasema, wewe unanijia kwa panga, unanijia kwa hizo silaha, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, majeshi hayo ya Israeli ambayo wewe unayatukana. Bwana Yesu atusaidie tuwe waombaji. Kama ni kweli tunamtegemea Mungu, ni lazima tutakuwa waombaji sana. Hiyo ni sifa ya kwanza ya muhimu sana. Lakini sifa ya pili ni kufuata maelekezo ya Mungu. Katika Zaburi 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Mungu yupo radhi kutuelekeza, kutupa maelekezo. Yupo radhi kutuonyesha njia tunayopaswa kuiendea. Yupo tayari kabisa kutuonyesha, kutufundisha. Yupo radhi kutushauri. Sasa mimi huwa namwambia Mungu, hili neno hili limeandikwa la kushauri, lakini mimi ninavyolielewa ile neno na maana ya maelekezo. Yaani mimi sichukulii tu kwamba Mungu ananishauri, unaonaje hapa iwe hivi na hivi na hivi. Yaani mimi hayo ni maelekezo. Napokea ni maelekezo ya Mungu. Kama Mungu amenyamaza, nataka tu mimi mwenyewe nitumie akili zangu, nitumie kwa busara akili aliyonipa yeye mwenyewe, hilo ni jambo jingine. Lakini lile ambalo Mungu kwa wazi kabisa ananipa maelekezo, mwanangu fanya hivi, mwanangu fanya vile, yani hapo moja kwa moja sina haja tena ya kuanza kuhangaika. Kwa kuwa namtegemea yeye, nahitaji yeye anielekeze, anionyeshe njia ninayopaswa kuiendea, anifundishe, anishauri kwa maana ya kunielekeza. Lakini kiashiria cha tatu cha mtu anayemtegemea Mungu ni kusubiri. Kusubiri, kwa sababu hauna tegemeo jingine. Petro akasema kwamba twende kwa nani Bwana, maana kwako kuna maneno ya uzima tele. Twende kwa nani? Muujiza wako ukichelewa, hautatafuta njia mbadala. Mke wako akichelewa kupatikana, hautatafuta njia mbadala. Mume wako kutoka kwa Bwana akichelewa kupatikana. Na naposema kuchelewa, kimsingi Biblia inasema wazi kwamba yani Mungu huwa hawai wala hachelewi, ila tunatumia neno kuchelewa kwa maana ya kibinadamu kwamba ulitarajia pale, alafu wakati ule uliotarajia kile ulichokitarajia hakipatikani na haujui kitapatikana lini. Maana mara nyingi sana Mungu anatuacha tu tunakuwa kwenye fumbo. Tunakuwa kwenye fumbo. Wewe unamwomba na unasubiri, halafu wakati mwingine unaweza ukapata tu ukatiwa moyo, Mungu tu akasema kwamba nitakutendea, lakini hasemi exactly, yani hasa hasa itakuwa ni lini. Fuatilia tu Ibrahimu alisubiri miaka mingapi mpaka amekuja kupata mtoto? Amekutana na Mungu akiwa na miaka 75, amekuja kupata mtoto akiwa na miaka 100, na amepata Isaka. Miaka mingapi hiyo? 75 mpaka 100, miaka mingapi? Miaka 25. Lakini alipoambiwa kwamba wewe nitakubariki sana, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, hakujua kwamba atasubiri miaka 25. Leo hii wapendwa, yaani hata kusubiri tu siku kadhaa, yaani unaombewa hapa, mchungaji, nina matatizo sana, niombee. Haya, nakutia moyo na kuombea. Tunakuombea. Ikipita wiki huone matokeo, unasikia kwenye redio, si njoo huku, si nini nini. Kuna nabii na mtume mmoja akawa na jinadi wakati fulani kwenye redio, nikamsikiliza sana, akasema yeye amepewa upako wa miujiza ya papo kwa papo, sio ya kusubiri. Kwa hiyo ina maana Mungu wake sio Mungu wa kuwasubirisha watu. Lakini sisi tunaelewa Mungu tunayemwabudu anaweza akakupa wakati huo, anaweza akakwambia subiri, na wakati fulani anaweza kusema hapana, kwamba hiki sio mapenzi yangu, kwa sikupi. Nikamsikiza yule mtumishi yule. Sasa mpaka nasema huyu mtumishi wa Mungu kweli au huyu Mungu anayemsema ni mwingine? Ambaye yeye amempa upako wa miujiza ya papo kwa papo, kwa papo kwa papo. Kwa ina maana kama wewe ni maskini unataka utoboe mambo ya kunyookee kutoka kwenye umaskini, nenda tu kwake, akikuombea tu papo kwa papo, yani wewe umaskini bye bye. Kama ni ugonjwa unapona papo kwa papo, hamna kusubiri subiri. Kama ni una shida ya mke, una shida ya mume, umeoa muda mrefu, wewe nenda tu kwa huyo nabii, akikwambia na upako kwamba papo kwa papo, yani tayari, yani hamna kusema sijui wiki ijayo, yani siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo. Mzee nikasema hapa sasa ndio ile wanaosemaga wajinga ndio wali wao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa anayemtegemea Mungu, kwa sababu hana tegemeo lingine, atamwomba Mungu na atangoja. Hata kama hajui kungoja huko kutachukua muda gani, ataendelea tu kungoja. Hata ahadi ya kuja Yesu mara ya pili, jamani. Wanafunzi akina Petro, wanafunzi wa Yesu, kanisa la kwanza wakati ule walikuwa wanasalimiana Maranatha, kama sisi ambavyo tunasalimiana Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wako Maranatha kwa maana kwamba Yesu yuaja. Unaona? Hata Paulo anapoandika waraka anasema kwamba wale waliokufa katika Kristo, atakapotokea Bwana Yesu atakapoja mara pili, watafanyaje? Watafufuliwa kwanza. Alafu sisi tulio hai tutakao, yani na yeye anajiweka humo, alikuwa na matarajio kwamba na yeye anaweza akakutwa, maana bado yuko hai. Lakini mpaka leo hii imebaki mifupa yake, hayupo duniani. Aliandika na akaondoka. Petro kabidi sasa aweke sawa jambo hilo, maana watu walikuwa na dhihaki, iko wapi sasa ile ahadi ya kuja kwake Yesu? Yaani na mambo yako vile vile tu, mbona haitimii, mbona haitimii? Ikabidi Petro kidogo aweke sawa mambo, aweke sawa mambo. Anyway, nachomaanisha ni nini? Mtu anayemtumaini Mungu, sifa mojawapo, kiashiria kimojawapo ni mtu mwenye kusubiri. Ziwe ni ahadi za kiroho unazosoma kwenye maandiko, iwe ni mambo ya uponyaji wa afya, iwe ni mambo ya uchumi, iwe ni baraka yote, iwe ni jambo lote ambalo Mungu amekuahidia, utakuwa na uwezo wa kusubiri. Na unaposubiri utakuwa tu unafuata maelekezo. Ninaposubiri nifanye nini? Usibaki hivi hivi. Na ndio maana huwa nasema kuna kitu kinachoitwa active waiting, kuna passive waiting na active waiting. Unapoendelea kusubiri ahadi ya Mungu, unapoendelea kusubiri baraka ulizoahidiwa, omba maelekezo wakati huo uwe unafanya kitu gani? Uwe unafanya kitu gani unapoendelea kusubiri? Hiyo ndio inaitwa active waiting. Yaani unasubiri wakati unafanya vile unavyopaswa kuvifanya wakati unaendelea kusubiri ahadi ya Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sasa matokeo ya kumtegemea Bwana namba moja ni kuwa na utulivu nafsini. Ukisoma Filipi 4 ule mstari wa 67 pale Paulo anapoandikia Wafilipi anasema wazi kabisa kwamba tunatakiwa kumjulisha haja zetu yeye Mungu. Tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zetu nazijulikana na nani? Na Mungu. Hapo anasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Unakuwa na amani, unakuwa na utulivu katika nafsi yako unapomtegemea Mungu. Hali hii ya amani na utulivu haisubiri umekwisha kupata unachokitaka. Amani na utulivu vinakuja kwa sababu unamtegemea yeye ambaye ana uwezo wa kukupa kile unachokihitaji. Utakuwa na amani unaposubiri mume wa kukuoa. Utakuwa na amani na utulivu unaposubiri mke wa kumwoa. Utakuwa na amani na utulivu katika mazingira magumu ya kiuchumi. Unaishi katika hali ngumu ya umaskini, unapambana, itakuwa ni bora kuliko leo yako. Utakuwa na amani. Kwa hiyo katika kusubiri kule utasubiri ukiwa una amani. Mtu anayemtegemea Mungu huwa anakuwa ana amani. Biblia inasema kwamba wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Lakini utaepushwa na madhara katika mapambano. Nimesema kwamba mafanikio yanakuja baada ya mapambano. Kwenye mapambano hayo, kwa kuwa wewe unapambana ukiwa na hali ya kumtegemea Mungu, kuna madhara ambayo yangetokea wewe utaepushwa nayo. Siseme kwamba nyakati zote hali inakuwa shwari. Kuna wakati ambapo Mungu anaruhusu upate maumivu fulani, lakini mimi ninachomaanisha ni madhara yale ambayo yanatokana na wewe kupambana mwenyewe bila kumtegemea Mungu. Hayo ukiwa na hali kumtegemea Mungu utaepushwa nayo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini namba tatu, utapata ule ustawi, utapata mafanikio, utapata ushindi unao utarajia sawasawa na makusudi ya Mungu. Nisema tutarejea kwenye Yeremia, ukiangalia ule mstari wa 7 na wa 8, anasema amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana sasa sikiliza kwa makini ule mstari wa 8. Ndio utaona sasa baraka, utaona nini faida, utaona manufaa ya kumtegemea Mungu. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Mwaka wa uchache wa mvua. Yaani jamani, dunia hii ina mabadiliko mengi. Hapa nazungumza habari za ukame, uchache wa mvua. Lakini hili linaweza likawa linawakilisha hali mbalimbali ambazo zinatokea katika dunia. Mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kiusalama, mabadiliko ya kisiasa, mabadiliko ya kidini, mabadiliko mbalimbali. Mara nyingi wanadamu tunapenda kuwa kwenye comfort zone, yani uwe katika hali fulani uliyoizoea. Lakini mabadiliko yanatokea mara kwa mara ambayo yana disturb your comfortability, yanavuruga hali yako ya wewe kujihisi kwamba upo salama, uko katika hali ya utulivu, uko katika hali ya starehe. Ni kitu cha kawaida. Sasa wewe unamtegemea Mungu hata wakati huo wa hayo mabadiliko hasi ambayo hapa yanawakilishwa na uchache wa mvua, huyu mtu tunaambiwa hawezi kunyauka. Hawezi kufanyaje? Hata nyauka. Anakuwa kama mti ambao umepandwa kando kando ya mto ambao mizizi yake imeenea mpaka kwenye maji. Kwa mvua hainyeshi, lakini kwa sababu mizizi ile imeenda mpaka kwenye nini? Kwenye mto. Kwa hiyo ubichi unaotokana na maji ya mto unafanya kwamba hata kama hali imebadilika ni ngumu.
Lakini yeye anabakia thabiti. Yeye anabakia kuwa mtu imara. Yeye anabakia kuwa mtu mwenye ustawi. Bwana Yesu atusaidie. Jamani, ndivyo tunavyopaswa kuwa. Ninakuombea baraka za Bwana kwamba ufanikiwe kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Mwaka wa uchache wa mvua uwe na hali ya ustawi. Hali inapobadilika ya kiuchumi, wewe kwa sababu unamtegemea Mungu, hautegemei mfumo wa uchumi wa dunia hii. Mungu anaweza akafanya kitu cha tofauti kwako. Mungu anaweza akafanya kitu cha tofauti kwako. Bwana atakuhifadhi nyakati za hatari. Kunapokuwa na mlipuko wa magonjwa, Mungu bado atakuhifadhi kwa sababu analo kusudi na wewe. Wakati wengine wanahangaika atakuwaje atakuwaje, Mungu kwa sababu ana kusudi na wewe, hajamalizana na wewe, atakulinda, atakutunza, utavuka salama. Utavuka salama. Na kutia moyo mpendwa kwamba Mungu huyu unayemtegemea siku zote atakuvusha salama. Kwenye nyakati za hatari atakuvusha salama. Kwenye nyakati ngumu za uchumi atakuvusha salama. Utafanikiwa mazingira ambayo usingeweza kufanikiwa. Mpaka watu watashangaa, huyu amepitaje hapa? Amevukaje? Amewezaje? Na wakati mwingine huwa unamshangaa mtu anayemtegemea Mungu, wakijua mambo anayoyapitia na utulivu tu na amani alionayo, unashangaa, ala, huyu mtu mbona hatuoni kama yani ni kama vile hamna kinachomtokea. Yaani yupo tu vizuri, yupo tu stable. Kwa sababu sisi amani yetu na furaha yetu havitegemei mazingira tunayoyapitia. Furaha yetu na amani yetu inatokana na Mungu tunayemtegemea. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anayemtegemea Mungu ndio anasema hautaona hofu wakati wa hari. Wakati wa hari ni wakati ule wa baridi kali. Hebu ni wakati wa hari, ni wakati wa namna gani?
Jua.
Wa jua kali, Wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Utazaa matunda hata wakati mazingira hayaruhusu kibinadamu. Maana yake utakuwa ni mtu mwenye ustawi na mafanikio. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama wewe humtegemei Mungu, yanayokuhusu yapo katika ule mstari wa 5, na Mungu akuepushie mbali. Ule mstari wa 5 na wa 6. Mungu aepushie mbali ili ya kwamba haya yasikute. Haya ya kwenye mstari wa 5 na wa 6. Anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule. Ala, kumbe cha kwanza amelaaniwa. Jamani, wangapi wanapenda kulaaniwa? Wangapi wanapenda laana? Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ukiona tu unamtegemea mwanadamu badala ya kumtegemea Mungu, wewe tayari moyoni mwako umefanyaje? Umemwacha Bwana. Mstari wa 8 sema maana atakuwa kama fukara nyikani. Yaani haijalishi una pesa, haijalishi umesoma, haijalishi wewe ni una cheo, haijalishi wewe ni mtu maarufu, lakini kama wewe unamtegemea mwanadamu, wewe unaambiwa utakuwa kama nani? Kama fukara nyikani. Hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Bwana Yesu atuepushie hayo. Na kuombea Mungu akuepushe na hayo. Umtegemee Mungu ili uwe ni mtu uliyebarikiwa. Usiwe ni mtu uliyelaaniwa kwa sababu ya kutegemea wanadamu au kutegemea nguvu zako wewe mwenyewe au kutegemea vitu vingine tofauti na kumtegemea Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijajua ndugu yangu kwamba wewe ni mtu ambaye huwa unajaribiwa mara kwa mara kutegemea nini? Unajaribiwa mara kwa mara kutegemea akili zako mwenyewe, au labda pengine ni mtu ambaye unajaribiwa mara kwa mara kuwa unategemea wanadamu. Na sifa mojawapo ya mtu ambaye anawategemea wanadamu ni mtu ambaye huwa lawama haziishi. Lawama haziishi.
Nilimwomba nipe mtaji, haunipa mtaji. Ni kwa sababu fulani alifanya. Yaani mtu ambaye siku zote yeye anaona tu kwamba watu wengine ndio wamemsababishia matatizo. Ni mtu ambaye hawajibiki kwa maisha yake, ya kwamba labda kuna mahali ambapo ameenda vibaya mwenyewe, labda yeye mwenyewe pengine hajatekeleza wajibu wake fulani, labda ni kwa sababu ya kutegemea Mungu, hajamtegemea Mungu, lakini ni mtu ambaye siku zote ni walawama tu. Anaona wachawi tu ni wengine, yaani wengine ndio sababu ya yeye kuishi maisha magumu, wengine ndio sababu ya yeye kuishi maisha ya kufelifeli, wengine ndio sababu biashara zake kuharibika. Kama kuna wakati pengine aliwahi kutapeliwa alafu mtaji ukavurugika, imepita miaka 10 bado yeye analaumu ya kwamba ni kwa sababu walinifanyaje, walinitapeli. Ulitapeliwa sawa, ukanyang'anywa sawa, lakini Mungu si unaye? Mungu si yupo? Kuna yule uliyemtegemea alafu akaondoka kabla hajakutekelezea yale ambayo uliyatarajia kutoka kwake, lakini Mungu si yupo? Mungu si yupo? Acha lawama, acha manung'uniko. Kama unamtegemea Mungu, pamoja na kwamba unajua Mungu anaweza akawatumia watu, lakini wewe utakuwa ni mtu ambaye una moyo wa shukurani kwa kuwa unamtegemea Mungu. Na pale ambapo mambo yanakuwa tofauti na ulivyotarajia, utakuwa ni mtu mwenye kungoja kwa matumaini. Haleluya! Unangoja kwa matumaini, halafu kuna siku yale uliyoyasubiri sana yatatokea. Maana Mungu anataka kujitukuza katika maisha yako. Simama kwa miguu yako. Praise team tafadhali. Nataka tumuombe Mungu atusaidie neema ya kumtegemea yeye badala ya kuwategemea wanadamu. Mungu atusaidie na Mungu aturehemu pale ambapo tulijaribiwa kuwategemea wanadamu tukaishia kumkosea Mungu. Wakati mwingine tukafanya hata maamuzi mabaya ambayo ni kinyume, tukafanya maamuzi ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu tuliwategemea wanadamu alafu wakatudisappoint. Wakati mwingine hali za kushindwa kusamehe wale wanaotuumiza ni matokeo ya kuwategemea wanadamu. Huyo ambaye mpaka leo hii una maumivu kwamba alikusababishia matatizo fulani, kiwango cha athari ya mabaya yake kinatokana na namna ambavyo wewe aidha unamtegemea Mungu au unamtegemea mwanadamu. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unawategemea sana wanadamu, wakikuumiza, maumivu yanaleta madhara makubwa kuliko anayemtegemea Mungu. Hebu omba rehema za Mungu, mwambie Mungu ni rehemu, kwa sababu ya kuwategemea wanadamu nimekukosea mara nyingi, nimeenda kinyume na mapenzi yako, nimeumia, nikashindwa kutulizwa nafsi yangu, nikashindwa kuipokea, nikashindwa kupokea hata faraja ya Roho Mtakatifu, nikashindwa kutulia pale ambapo uliwatuma watumishi wa Mungu wanitulize, kwa sababu sikukutegemea wewe kikamilifu, bali niliwategemea wanadamu. Niliowategemea wakanidisappoint, wakanikatisha tamaa, wakafanya tofauti na nilivyotarajia. Matokeo yake nashindwa kustahimili. Omba rehema za Mungu na omba neema ya Mungu ili kuanzia sasa uwe ni mtu wa tofauti. Kuanzia sasa uwe mtu wa tofauti. Uwe ni mtu unayemtegemea Mungu. Na tumekwisha kuona faida za kumtegemea Mungu na tumeona hasara za kutegemea wanadamu au kutegemea akili zako wewe mwenyewe. Tutakwenda kuimba neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha moyo wangu. Unahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya kuvuka kwenye vipindi fulani ambavyo unaona unahitaji neema ya Mungu ili uvuke. Inawezekana umeumizwa sana na watu. Inawezekana kibinadamu unashindwa kuachana na hali ya kutegemea wale ambao umekuwa ukiwategemea na kuhamisha tegemeo lako kwa Mungu kamilifu. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji rehema za Mungu Unaweza kupita mbele tunapoendelea kuimba wimbo.
Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu ni kuu mno, yahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inahuisha roho yangu. Ninakusifu na kushukuru.
Ipo neema ya Mungu ya kukusaidia. Ipo neema ya Mungu ya kukusaidia. Mungu ni wa rehema. Haijalishi huko nyuma uliyumba, uliteteleka kwa namna gani, ukategemea wanadamu, ukategemea akili zako, ukategemea vitu kuliko kumtegemea Mungu. Una nafasi upite mbele. Nataka nikuombee ili ya kwamba neema ya Mungu ikusaidie, ikusaidie uwe na mwanzo mpya, uwe na mwanzo mpya wa kumtegemea Mungu, na ninakuhakikishia matokeo, matokeo, matokeo chanya. Ripo shairaka saita. Taendelea kuimba kwa sauti za chini chini napoendelea na maombi haya. Rimo sharopo sairaka saita. Asante Bwana, asante